Kumekuwa na ulegevu hasa katika vyama vya siasa ambavyo vingi vimekuwa vikifanya siasa za kujipendekeza, na ni samahani kama nitakwaza, mi napenda kuzungumza ukweli kwa sababu najua kwamba hatuhitaji kurembana. Tunafanya hizi siasa kila mmoja kwa gharama. Kwa hiyo tunapoona mtu anapotoboa mashua tunayozamia, tumwambie tu, hamna kujali umaarufu wa mtu au umaarufu wa chama. Kuna vyama mimi siku zote nasema havitaki kutake lead, yani ni kaka mkubwa uko kwenye familia, unaona majambazi majizi yanaiba na kuchezea mali za familia, na wewe unakaa mezani kulia, badala ya kuongoza wadogo zako kuonyesha what should be the way forward. Kwa hiyo mimi niseme ukweli kwamba movement tunazoziona ni a strategic compromising movement, sio movement za kwenda kudai vitu vya msingi kama katiba mpya, mabadiliko ya tume, sheria na utawala wa sheria. Sio kwenda kudai mabadiliko ya mfumo ya utawala, ni ile tu watu kudai fursa mbalimbali ambazo tutagawiwa kwa hisani na huruma ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kama tuviti twa ubunge, tuna nafasi fulani na ahadi fulani fulani za bandia. Najua tukisema hivi inakera, lakini sisemi hivi mimi kwa ajili ya tukio labda la juzi jana au nini. Naomba mrudi, mimi miaka 2 iliyopita nilizungumza hichi kinachotokea sasa, kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambaye nilipata fursa ya kuwa approached on that angle na nikapata fursa ya hiyo biashara. Nilimtukana kabisa yule mtu na nikamwambia, "You are the most stupid old person I ever met toka nifike hapa, ambaye unafikiri unaweza ukanunua wanaume wote wenye mvi mjini ukawaweka kwenye mkoba wako." Tatizo lililopo nilisema it's a commercialized democracy ambayo inawapiga ganzi wananchi, wanaamini wana upinzani au viongozi wa upinzani, lakini viongozi wale hawako kwenye convenience za wananchi, ni convenience za vyeo. Na ndio maana uone kila wakati tunatafuta sababu za kututenganisha kuliko kupata sababu za kutuunganisha. Kila ukijaribu kuitisha tukae pamoja tutafute solution, solution inakuja ni hapana. Kila mtu anajaribu kuonyesha tu ni kwa nini msiungane, lakini sio kwa nini muungane. Hapa ndipo penye shida na wanachama wa vyama vyetu vya upinzani tumekuwa brainwashed. We are not critical. Tofauti wetu na machawa wa CCM ni kwamba CCM wako madarakani, sisi hatujaingia madarakani. We don't have courage kumwambia kiongozi wetu hapana, this is not right, unaumiza wananchi. Hapana, this is not right, inaumiza ideolojia ya chama. We don't have that guts. Then you call yourself unataka kuchukua nchi, utachukua nchi ya kwenda wapi? Utaongozaje nchi mkiwa a group, a bunch of fools ambazo wote ni kidumu fikra sahihi za mwenyekiti wa chama, idumu fikra sahihi za Mwabukusi anakosea, unamwambia zidumu fikra sahihi za Mwabukusi, baada ya kumwambia no, Mwabukusi, tuko pamoja, lakini kwa hili hauko sahihi, kwa sababu tunachotaka sisi ni ukombozi wa nchi, sio ukombozi wa watu. Lakini ukiangalia tunavyojipanga, watu wanajipanga kwenda kugawiwa majimbo, kugawiwa udiwani, kugawiwa fursa mbalimbali na CCM, sio kuiondoa CCM. Kwa hiyo it is a commercialized democracy ambayo there is a tycoon somewhere who is arranging and strategizing everything na anawagawia kile anachotaka mpate. Kwa hiyo mwisho wa siku hakuna tutakachokipata zaidi ya kile anachokitaka. Kama mbwa koko, tutaendelea kuwa na siasa hizi hizi, na ikifika 2028, kwa sababu najua uongo uliokuwepo ni kwamba katiba mpya tutapewa 2028, hatutapewa kwa sababu grupu linalotaka kuchukua madaraka litakalokuja 2028 litakuwa grupu jipya na haliwezi kukubali kutungiwa katiba itakayolizuia kufikia matamanio yake ya kutoa dola. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwa sasa, tuna vyama vikuu ACT, tuna vyama vikuu kama Chadema kwenye upinzani. Hivi vyama vinatafuta kadri iwezekanavyo visiungane, yani kadri inavyowezekana visiungane, lakini tuna CCM. Lakini sasa kinachotakiwa bila kuuma maneno wala kufumbafumba macho, tunatakiwa tutafute another potential political party ambayo sasa itazungumza ajenda za wananchi.
Sababu ACT wamekuwa na kiburi, wanazungumza ajenda zao. Chadema inazungumza ajenda zake, na ni wakali, hata ukishauri watakugombeza, watakwambia kafanye kazi, watakwambia we huna watu, watakwambia we huna chama, watakwambia hujui siasa. Yaani maneno makali makali yale ya CCM utayakuta. Sasa katika mazingira kama haya kunatakiwa chama kitakachozungumza lugha ya Watanzania, kitakachozungumza lugha ya wafugaji wa Ngorongoro, kitakachozungumza lugha ya wakulima, kitakachozungumza lugha ya mali asili zinazouzwa za nchi. Mali asili ya nchi inauzwa. Huoni chama cha upinzani kikiwa na hasira? Jiulize, utakuwa na hasira kwenye jambo lipi? Kinachobaki ni kufanya character assassination, kuvamiana wenyewe, huku CCM yuko sehemu, yuko chumbani tu kakaa na kula juisi na tafuna sharubati pale, anatafuna na korosho, anatuangalia tunavyotoboana macho. Kwa hiyo the challenge we have, tunahitaji mtazamo mpya, chama kingine kitakachokaa katikati ya ACT na Chadema ili kifill gap. Hatuna chama cha wananchi kwa sababu vyama hivi vimejigeuza na kuwa vyama dola. Yaani ACT nao wamekuwa kama chama dola, Chadema nao wameshakuwa kama chama dola. Yaani wameiga kila tabia, ubabe, ubinafsi, selfishness, irrespective, kutokutaka kushirikisha wananchi, kutokutaka uhuru wa maoni. Yaani ile tabia za CCM tumeziaccommodate. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa namna pekee ni kuzungumza ukweli. We need another potential ally ambaye atakaa katikati ya Chadema na ACT, ambaye sasa yeye ndio atakaye play a balance role ya kubeba ajenda za nchi, atakayetuahidi kuhusu Tanganyika, atakayetuahidi kuhusu bandari, mito na maliasili za Tanganyika, atakayezungumza kuhusu saizi umeona watu wanagawana mpaka misitu, watoto wale wale wa viongozi wanagawana misitu yote, mapori tengefu ambayo mengi yalikuwa ni maeneo ya wafugaji, sasa wanapewa kule kwa kujidai sijui green carbon, sijui kujidai nini. Wote huo ni upigaji, tunaingia kichwa kichwa kwenye hiyo miradi, lakini hatuna chama sasa kinachotupeleka huko. Angalia ajenda za hivi vyama ni kuteleza teleza tu, kuteleza teleza tu. Tunaanza kufanya kazi za uenezi, ya kufanya uenezi CCM, na unakuta vijana critical kabisa, wasomi wanajipa ubwege wa kujitakia na kuacha kuwa critical kwa manufaa ya mageuzi. Sio kwamba hatujui hizi privilege zilitufikia, na uzuri rekodi iko sahihi. Sisi ni watu wa kwanza kufikiwa, tupuuze Mbowe kuwa maabusu. Mkumbuke sisi ndio watu wa kwanza kutoka hadharani na kutoa a very strong statement na kukataa kushiriki jambo lolote mpaka Mbowe atakapotolewa magereza na mpaka Tundu Lissu atakaporudi Tanzania. Si ndo tulisema hakuna credible upinzani in absence of Chadema? Lakini kwa nini tulikuwa tunasema hivi? Sio kwamba hatujui pesa, sio kwamba hatujui nini, tunaangalia picha kubwa ya taifa. Lakini sasa imekuwa picha kubwa ni kukimbizana na ubunge na vyeo, sio ukombozi wa taifa. Na mind you, kwa sura hii ninayoiona, hata tukaiondoa CCM leo, tutaingiza tu watu tofauti wale wale, watu wataendelea kutekwa vile vile, uwizi utaendelea vile vile, ukandamizaji utaendelea vile vile, kwa sababu we don't think to be disturbed by agenda. Hatuoni umuhimu wa katiba, hatuoni umuhimu wa kupiga kelele katiba. Leo hii mtu anatudanganya kabisa, anatuambia eti katiba inahitaji muda mrefu. Such a stupid statement. Muda mrefu vipi? Haya marekebisho ya sheria yanayopeleka na katiba kipi kina muda mrefu? Kila kitu kiko mezani. Tunanunua kauli yao uoga na kutafuta a cheap thing ambayo itaturahisishia sisi kwenda madarakani, to save ourselves purpose. Kwa hiyo mimi Jose niseme kwamba mara nyingi kwanza nasikitika kwamba wakati fulani labda nakuwa misinterpreted, lakini sina nia mbaya. Mimi ni bora niseme ukweli unaoumiza kuliko niwe mnafiki wa kusema vitu wakati tunajua watu wanaotumia mtumbwi ni wale wale tuliowapa dhamana na imani kubwa. Wanaanza kujiona mitume, wanaanza kujiona kwamba ni untouchable, whatever they say they can dictate. Hawafikiri hisia na maumivu ya wananchi. Unapowaingiza kwenye uchaguzi, unapoweka focus kuelekea kwenye uchaguzi bila kuweka focus kwenye katiba, maana yake you are doing a democratic business. Na tunaijua kwa sababu hata viti vya ubunge vilishahesabiwa toka mwaka juzi na inajulikana vitagawanaje. How can we dare doing such a thing? Kwani hatuna hofu na taifa letu? Leo hii tizama Tanganyika, Mtanganyika hana utaifa.
Sisi hatuna taifa. Sisi leo Mtanganyika naye anapiga kelele eti Palestina ananyanyaswa. Wewe Mtanganyika una taifa? Madini yako, rasilimali zako, fursa zako zinashikiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano ambayo haijali maslahi ya Watanganyika. Zanzibar inalinda mali zake, lakini una watu tu wanakimbizana kwenda bungeni mbio, waangalii kulio, hawasikii cha mchungaji wala cha shehe, ni mbio tu kwenye ubunge na ruzuku, ni mbio tu kwenye udiwani, ni mbio tu kwenye kugawana vyeo. Nchi hii sio vyeo, tulizike na kile Mungu alichotupa, sio vyeo tu. Tuna wajibu wetu sisi na kizazi kijacho. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema sio kuuma macho, kupepesa macho bila kuogopa mtu. There is a gap ambayo imekuwa created strategic, lakini ile gap namna ya kuikiwa na kumaliza hii biashara inayofanyika ni kuweka a potential ally ambaye atasimama katikati ya ACT, CCM na Chadema, kwa sababu Chadema, ACT na CCM saizi they are in a coalition, they are on the same movement, wanakwenda pamoja sambamba. Sasa hakuna mtu ambaye yuko antagonistic ambaye utamuelewa ni yupi sasa anayesimama kubeba ajenda ya wananchi. Kwa hiyo sasa anatakiwa a potential ally asimame hapo, na Mungu anakwenda nataka kuongeza. Banki alisema kwamba kutakuwa na vita ya umwagaji damu. Nataka kumwambia Mark arudi kwenye maombi vizuri, kama ni muombaji ataona Mungu anakwenda kuinua chama kingine, sio umwagaji damu. Yaani kuna chama kitakachonyenyuka ambacho kitabeba ajenda ya wananchi, na Mungu anakwenda kutenda miujiza, anakwenda kuwanyang'anya kina Sauli madaraka na nyota alizowapa kwenye mabega yao. Mungu anakwenda kupeleka, yani it will be a surprise move ambaye nobody will, hakuna mtu ataamini, kwa sababu wale Mungu alimpa Sauli kila kitu, Sauli akaota kiburi. Mungu ameshampaka mafuta, atakwenda kunyenyua chama kingine kitakachosimama katikati ya hiyo biashara, kitabeba ajenda ya Watanzania and it will be a surprise. Kwa hiyo hicho ulichokiona kama vita sio vita vya mwili na kumwaga damu, itakuwa a strong ideology war, a strong patriotic war ambayo itakuwa it's full of ideology, lakini itakuwa too positive kwenda kuwarudishia Watanganyika uhuru wao. Na hakika haitafika mwaka 2026 Watanganyika watanyanyua bendera yao, Zanzibar watakuwa na bendera yao, na tutakuwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. That's all what I can say in my simple, kwamba tunapoingia mwaka huu tuone ni mwaka wa upambanaji na ni mwaka wa kuambiana ukweli, sio kuabudu vyama au kuabudu watu. Chama kikiacha misingi yake, tupa kule. Chama sio Mungu. Kwa hiyo na tusiogopane. Na mimi nasema, mimi mambo ya kutishana tishana, mimi kama ni kutishiwa, mimi sio mimi hakuna chama kinachoweza kunitisha wala hakuna mtu yoyote anaweza kunitisha. Nilizaliwa mtu huru, nitasimamia maoni huru bila hofu na bila kumuonea mtu. Kwa hiyo lazima tuwe tayari sasa kusaidia na kuunga mkono a third movement itakayokuwa katikati yenyewe, ibebe maono kama haya yanayobebwa na Sauti ya Watanzania, ibebe maono kama anazungumza na Maria Space, ibebe ajenda za wananchi. Hawa ajenda za vyeo na convenience, sijui hatuwezi kukaa bungeni, hatuwezi kukaa nini, tuache nazo, kwa sababu kila chama kina malengo yake, na kuingia kwenye chama fulani kuambia sitisha malengo haya ni kuwaonea. Kinachotakiwa ni kuwaambia wananchi, hii this is not a right bus, now the right bus should be this one, ili kile chama kiendelee na malengo yake na kila chama kiendelee na malengo yake, na wananchi wanyanyue chama chao kitakachobeba ajenda zao. That is what I can say for now, Jose.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.